18.
Oe, inakuwaje?
Halo? Sawa sawa.
Kama kamisha vipi?
Naitwa Beno.
Freshi, hakika.
Oe, naongea na Beno wa Kimara Temboni.
Ndo mwenyewe hapa. Naongea na?
Ah, oe mwanangu samahani, mimi naitwa Ivan 17. Ni content creator na nipo na mwanao John hapa ambaye ulimsaidia kupata nyumba huko ambaye alimpangia mpenzi wake. Unampata John?
Ah, mwanangu John.
Ndiyo nipo naye hapa.
Mpe simu kidogo. Ni mwenyewe?
Ah, kweli ongea naye.
Oi, Beni.
Oa John. Oa John.
Naam, ndo mimi baba.
Ah, mwenyewe kama kaa.
Fresh.
Ah, poa poa fresh. Nipange una issue gani?
Oa, issue ni ile mwanangu kwamba hapo manzi yake kuna mshikaji amemleta mara baada ya jamaa kusafiri.
Ah. Sana tangia mchizi ile siku ananipanga kwamba mimi natembea. Kesho yake tu asubuhi na mapema mchizi kaingia, namuona hapa.
Kwa hiyo bado yupo.
Toka na taulo tuna vipenzi bado yupo sana.
Ah, da. Kwa maana yake tangu tu jamaa anakuaga kwamba anasafiri mshikaji akaingia.
Tangu ile siku mshikaji anasafiri, mchizi kaingia. Kwani mchizi karudi?
Jamaa amerudi da tangu juzi kwa sababu alirudi kwa issue hii. Sio kwamba labda siku za kazi zake zimeisha, alirudi kwa issue hii hapa.
Basi mchizi yupo anajiachia tu. Mchizi ana enjoy.
Wapo maeneo gani sasa?
Mimi niko maeneo ya mtaani hapa, sipo mbali sana, kuna eneo tu nimepoa hapa na napiga story na machizi.
Basi sikia, naomba hapo uchungulie hapo uangalie je kama wapo au wametoka. Ehe. Si unaweza kuangalia ukanipigia au unaangalia tu huku tukiwa tunaendelea kuongea.
Hapa na wahi, hapa dakika moja tu.
Au upo mbali sana?
Hapana, sio mbali, dakika moja tu.
Kwa hiyo utanipigia au?
Nitakupigia.
Ah, sawa, wewe chungulia tu, angalia mazingira, soma mazingira afu nipe taarifa wapo eneo gani na maana sisi tunataka tuje hapo.
Ah, sawa.
Hapo mimi nasubiria simu yako tu.
Poa poa.
Bana, tunasubiri simu ya huyu jamaa ambayo itatudirect kwamba tunaingiaje pale, lakini tumeshapata taarifa na tumethibitishiwa kwamba mwamba yupo pale.
Wapo.
Vipi labda nyumbani kwao binti unatambulika? Kama utambuliki, yani michakato ilikuwaje ya kutambulika na vitu kama hivyo?
Ah, nyumbani kwao natambulika kabisa.
Unatambulika.
Eh, natambulika kabisa.
Na ni kweli kwamba ile nyumba ambayo amepanga pale wewe ndo unalipa pango.
Ndo mimi.
Sema wanakaa, walikuwa wanakaa wote.
Kila kitu.
Ndo mimi yani nailipa kila kitu yani.
Kwa hiyo lazima jamaa ashughulike. Sio maana wakati kabla hajaondoka amehakikisha misosi ipo, kampa na 800,000 juu ama siara.
Eh. Bro, kila kitu ilikuwa kwangu mimi.
Ah, pole sana ndugu.
Yaani issue ni kwamba ni yeye tu kula, kuvaa, kunywa, hela ya kodi, hela ya umeme, hela ya nini, hela ya kusuka, nilikuwa mimi bro.
Kulala.
Bana, jamaa anapiga mshikaji anapiga, ngoja tumsikilize. Rafiki yake na John anapiga simu. Halo?
Poa mwanangu sana.
Mwanangu nipange sasa hapo ipoje hapo mazingira?
Mchizi yupo, kajaa tele kama pishi hivi. Yaani mchizi yupo, habari yana.
Unaona?
Wapo sehemu gani?
Unaona?
Hapo magetoni hapo.
Pembeni.
Basi sasa sikia mwanangu, si dakika 0 tunaingia hapo, tunaweza tukapata escort yako maana mazingira hapo si kidogo wageni. Ingawa John mwenyeji ila peke yake kidogo inaweza kuwa ngumu. Tufike hapo tupate escort yako ili mradi tuingie tuone kila kitu.
Ah, kaka nitafuta matatizo kwa watu wanataka wanione mimi mbea. Hiyo ishi nyingine hiyo, nanitafutia matatizo kwa kweli.
Hamna.
Mtaani hapa taanza kuona mimi jao. Kwa hiyo cha msingi kama mnaibuka mna tukio lenu mnataka chochote mfanye njoeni, lakini mimi sitakuwepo, yaani hata kuonekana. Naomba hata msinitaje kwa kweli.
Haya, umesikia? Umesikia kaka? Mimi nitaangalia namna ya kukuzingatia, ila tunahitaji hapo support yako, escort yako, kwa sababu sisi ni wageni na John mwenyewe inawezekana asiwe katika nguvu hiyo kwa sababu ameumizwa, umeona?
Nakusikia.
Yupo katika heartbreak. Kwa hiyo tunafika hapo tunahitaji support yako, tusaidie, usi mwanao kaka.
Jioni mwanangu atanisamea sana bro. Hayo matukio mimi siyawezi. Siwezi kutokea hapo kawajao. Watu sio watanionaje mimi mtaani kwamba mimi ndo nimechomesha kuanzia huko nikochomesha naonekana mimi snitch. Mimi nimetoa tu kama taarifa, msalimia mwema, rafiki yake mwanangu namkubali, amenisaidia vitu vingi sana. Hata ghetto nimemwambia mimi hapa ndo kuna ghetto kali.
Umeona? Kwa hiyo unapokuja masuala kama hayo, atanigombanisha na jamii kwa kweli. Watu wataanza kuona mshikaji huyu, mshikaji huyu, anza kunyoshewa vidole brother. Nisamee tu. John mwanangu sana, lakini kwa hivi anisamee.
Poa, haina noma mwanangu.
Mwanangu, nisamee tu mwanangu.
Fresh mwanangu, haina noma.
Hapo.
Sasa umesikia mwanangu? Sisi tunaingia hapo, basi wewe kausha, usimpe mtu yote taarifa, lakini sisi tunaingia hapo.
Haya poa, mimi natoka pena mtu nikuta kabisa.
Hamna noma mwanangu.
Haya poa.
Mzee wako chafua.
Baba, tuondoke.
Wa mwanangu pole sana kwanza. Hii situation unapitia ngumu sana. Pole sana mwanangu.
Haina noma mwanangu. Haina noma mwanangu. Tunapambana tu.
Hapa tuelekee au unasemaje?
Fresh tu mwanangu.
Oa.
Mtazamaji, tunatoka hapa tunaelekea Temboni Kimara ambako jamaa alimpangia nyumba mpenzi wake alikuwa anaishi kule. Yeye alikuwa safarini mkoani, akapata taarifa kuna moja mbili tatu ambayo ilimfanya kwa haraka kesho yake tu arudi. Baada hapo akanitafuta kwamba Ivan, tufanye kitu. Tunatoka hapa tunaenda kuona, ili mradi tu ukweli uwe hadharani. Sometimes kama una date na mtu alafu umemchoka, nisho kumwambia tu bwana nimekuchoka.
Of course ni kweli.
Mtu ili mradi ajue.
Sasa lakini unaweza kukuta jamaa ndo anamzingatia sana kuliko wewe alikuwa nayo.
Asitumie. Unaweza kusema kama mtu mshikaji anaweza kutoa 800,000 mshahara wa mtu, huyo jamaa anaweza kutoa nini? Kwa hiyo ni vile tu kwamba jamaa amesepa akaona ingize mtu. Make sure umesubscribe to my YouTube channel. Tunatoka hapa tunaelekea Temboni. Mtazamaji, tukaone kwa pamoja nini kitatokea au kuna yote mzao kuchafua.
Hakuna lolote, lolote litoke wapi hapa mwendo wa ngili mwanangu, meno nje mkia juu.
Tuondoke mwanangu, request. Wewe una bando hapa? Request hapo. Mwendo wa ngili tuondoke.
Meno nje mkia juu.
Da.
Hatuchekeshi raia.
Hadi huruma mwanangu. Usikaze, usinani sana. Usiumie sana.
Kaza mwanangu John, kaza.
Vitu vya kawaida, au sio mwanangu? Hayo ni maisha, au sio?
Haya kweli.
Ni vitu vya kawaida. Au wewe mwenyewe una
Kweli mwanangu.
wewe.
Temboni eh?
Temboni. Temboni sehemu gani?
Temboni tu ukishuka pale ni hatua chache tu pale.
Temboni. Temboni si Kimara. Mtazamaji, tunaelekea Kimara Temboni.
Nakuja.
Inakuja. Basi nadhani kwani si atakuja kwa pale ambapo alitushusha sisi au?
Pale pale.
Basi tungesogea kwa pale.
Pale pale. Haina noma.
Tuondoke kameramani. Tusogee kwa pale atukute pale pale moja kwa moja. Anakuja? Poa mama. Ndio unajua hivyo mwanangu, ni vitu vya muhimu, yani vya kawaida kutokea kwenye maisha.
Of course ni kitu cha kawaida.
Au si? Wewe piga moyo konde. As long as wewe ni mwanaume, unakomaa. Kusalitiwa na mwanamke katika maisha ukishakuwa mwanaume ni kitu cha kawaida.
Kitu cha kawaida sana.
Kwa hiyo unakaza kwa sababu wanawake si wapo wengi. Leo upo na huyu, kesho utampata yule. Au unaona?
Sawa, jue brother, jue nini? Sawa, wanawake wako wengi. Je, yupo wa kumuoa? Yupo wa kuthibitishia wewe ukweli? Ni yupo?
Da, pole sana.
Pole sana mwanangu John. Siwaze.
Mtazamaji, tupo mitaa ya Kimara Temboni na hapa tupo karibu kabisa na nyumba ambayo jamaa alimpangia mpenzi wake, ambako tunaenda kuangalia je, ukweli ni upi. Brother, uko poa?
Fresh.
Fresh.
Tumefika eh?
Na kwa bahati kabisa jamaa ana funguo ya nyumba, ana funguo. Inakuwaje?
Marhaba, jambo.
Kwa hiyo tunapitia mlango huu hapa. Hapo.
Sasa yani hapa tunaingia moja kwa moja.
Sasa hapa tunaingia moja kwa moja. Wewe kameramani kuwa makini.
Au mimi nibebe mawe kabisa.
Kameramani kuwa makini. Ah, usibebe mawe, mawe ya nini? Ndo hapa.
Kwa makini. John.
Taratibu, taratibu, taratibu John.
Tashtuka. Jamaa, kwani kuna milango miwili.
John, John, John. Taratibu. Kuna mlango wa mbele na wa nyuma.
Taratibu jamaa anaweza hapo akakimbilia hapo.
Taratibu twende.
Hawezi kusikia kweli.
Sawa sawa. Asante sana. Taratibu, kimya kimya, kimya kimya. Kimya kimya. Oya, oya, taratibu.
Taratibu.
Oya, sikia, oya, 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 sikia mwanangu.
Oya vipi? Oya vipi?
Oya, sikia, twende sikia.
Tulia kwanza, no ugomvi, hapana ugomvi. Oya wewe mbona unajificha wewe?
Kuja hapa ndani ya makamera. Oh, zima kamera.
Wewe vipi?
Oh, zima kwanza kamera.
Ngoja kwanza.
Zima kwanza kamera.
Sikiliza kwanza mwanangu, sikiliza, achana kameramani.
Sikiliza kwanza. Wewe mbona unajificha? Oya kameramani, wewe mbona unajificha huyu?
Achana kameramani mwanangu. Wewe unafanya kitu kama hiki cha ajabu mwanangu, eh?
Wewe
Mbona unafanya kitu cha ajabu hivi?
Kwanza
Ah, ngoja kwanza, oya, ngoja kwanza sikia.
Oya wewe Mage.
Achana na kamera, tulia. Wewe mbona unafanya kitu cha ajabu?
Tulia kwanza. Mage, Mage, wewe Mage.
Mbona mnakuja kama hivyo ndani?
Sikia, tunakuja kama hivyo, sikia mwanangu. Wewe, oya, sikia nani?
Sikia kwanza.
Nyie kina nani jamani, kwa nini mmeingia kwangu bila ruhusa yangu?
Sikia kwanza.
Wewe nani? Wewe unamjua?
Bro, zima kamera.
Sikia kwanza, hebu toa mzula.
Ah, huyu unamjua?
Ah, zima kwanza kamera.
Huyu unamjua mshikaji?
Nataka kuja kama hivyo mnakuja na makamera.
Sitoi.
Huyu unamfahamu jamaa?
Wa bro, tuheshimiane.
Toa mzula huu.
Sikia.
Ah, sitaki, sitoi.
Ah, tuheshimiane kwanza kamera.
Sikia, ongea na mimi.
Ah.
Umesikia brother? Ah, ngoja kwanza.
Nyie kina nani?
Unatuuliza sio kina nani?
Oya, sikia mwanangu, oya. Oya. Umesikia?
Ah,
Oya sikia.
Ongea na mimi.
tuheshimiane basi, tuheshimiane.
Oya wewe si ndo Mage.
Sikia.
Nyie kina nani?
Mkaje nyumbani ndani kwa
Wewe si Mage.
Oya, si ndio huyu
Kwa nini mnaingia ndani kwa mtu bila kupiga hodi?
Wewe si Mage.
mwanangu. Mage.
Wewe Mage wewe unamjua umjui?
Mage, usikia? Oya mwanangu sikia.
Mwambieni Mage.
Wewe unamjua umjui?
Huyu jamaa, huyu ni mpenzi wake.
Nani?
Sijui umenipata.
vipi?
Na ndo amempangia hapa na ndo analipia kila kitu.
Huyu jamaa huyu hapa chini hapa unamjua umjui?
Sijui umenipata.
Hem, panda juu
Ah, oa.
Sikia.
mwanangu tuone vizuri.
Oa, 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 sikizeni.
Oya, sikia, oya.
Tuheshimiane. Oa, bro, kwanza zima kamera, zima kwanza kamera.
Wewe nini?
Sikia, zima kamera, zima kamera.
Ah, zima kamera.
Zima kamera.
Sikujui mimi nakujulia.
Mutante.
Sikujui.
Ah, sikia. Oya, sikia.
Tulia kwanza.
Oya, sikia.
Oa.
Mutante, ngoja mwanangu.
Oa, bro.
Oya, sikia.
Wewe taratibu mnakuja ndani kwa watu kama hivi afu mnakuja na makamera, shida nini?
Jamani, mtokeni ndani kwangu. Kwa nini mnaingia ndani kwa mtu bila hodi?
Shida nini?
Oya, umesikia mwanangu? Ngoja kwanza, ngoja. Huyu unamfahamu kaka?
Mimi simjui huyo.
Umfahamu?
Simfahamu.
Kaka wewe unamfahamu?
Sijui kabisa.
Sikia mwanangu, huyu anaitwa John. Sijui umenipata. Huyu Mage ambaye huyu si anaitwa Mage, si ndio?
Wewe njoo kwanza huko, njoo huko, njoo huko.
Oa.
Ngoja kwa nisikilize mimi kaka, nisikilize mimi.
Anakaje nyuma?
Sawa, nisikilize mimi.
Tuheshimiane basi ndani kwa mtu mnapokuja kama hivyo mnakuja.
Humu ndani kwako?
Wewe.
Eh?
Ndani kwako kwako?
Kwangu.
Kwako humu? Wewe kwako unalipia pango?
Mimi nalipia kila kitu, nalipia
Unalipia kila kitu.
Kwa nini mnataka nini?
pango, nalipia kodi, na matumizi za kila kitu.
Wewe Mage
Uhakika?
Kuja kama hivi kama hivi.
Nani?
Ah, wewe ngoja kwanza.
Tuheshimiane kwanza.
Mutante, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Unalipia nini?
unalipia wewe
Nalipia pango, nalipia kila na matumizi natoa. Nyinyi mnakuja kama nani humu mnakuja?
hivi auda
Sikia, ngoja kwanza, ngoja kwa mwanangu sikia.
Wa bro, nimekwambia kwanza zima kamera
Jamani,
Sawa, zima kamera, kameramani zima kamera, zima.
tuheshimiane.
naombeni mtoke nje.
Ah, ngoja kwa wewe dada tulia. Tena ndio umezingua pakubwa.
wewe dada tu, wewe tulia.
Tulia, umesikia dada?
Tulia kwanza, wewe tulia.
Tokeni nje, nitapiga simu sasa hivi polisi.
Tulia.
Wa bro,
Piga simu hiyo, piga simu.
Kwa nini ajifiche sasa?
tuheshimiane basi.
Sikia, wewe umesikia huku na kuna kitu ameongea.
Eh.
Usikia mwanangu, wewe unamfahamu?
Mimi simjui.
Lakini wewe unamfahamu.
Huyu ni mpenzi.
Anaitwa na